Tuje tugeukie upande wenu, upande wa pili. Bana Fredi USM Alger, Ateba ndani. Fredi alikuwa na consistency nzuri sana ya ufungaji. Hili kwako wewe unalionaje? Maanake Ateba goli moja, assist 8.
Ili kwanza kimpira yani hapa mimi binafsi nimeumia kama mimi kama Jabiri kama mwanachama wa Simba wa tawi la Simba mpira na maendeleo kazi kazi. Nimeumia kwa maana vipi? Tumetoa magoli mengi, tumeleta magoli machache. Lakini sasa kuna kitu kimoja kinanishika, ile sheria ya FIFA ya kusema maamuzi mengi anakuwa nao kocha mkuu. Umeona? Sasa hiyo kofia hiyo ya kocha mkuu hiyo ndio inaacha wana Simba wengi hatufanyaje? Hatupigi kelele wala tuzungumzi. Umeona sasa? Kwa sababu mwalimu ndio kaamua kumtoa Fred na mwalimu ndio kamleta huyu. Kwa hiyo sisi tunaangalia sasa chaguo la mwalimu, je, litatupa tija? Sasa mwalimu aombe Mungu tu yule aliyomleta yeye ascore magoli, atoe assist, apambane, aipambanie timu ili na sisi tuone, kwa sababu mpira sasa hivi uko wazi, kila mtu anaona. Mimi mshabiki naona na yeye kocha unaona. Kwa hiyo kama mwalimu amemleta mtu ambaye atacheza chini ya kiwango tofauti na Fred, maana yake tutaingia mtaani kwa ajili ya kumlaumu. Aidha tunaandamana pia afanyeje? Aondoke, japokuwa akapewa miaka 2, lakini kwa makosa hayo anaweza akaondolewa, kwa sababu sijawahi kuona duniani unamtoa mtu ambaye ana magoli mengi, unamleta mtu ambaye ana magoli machache. Alafu timu kama Simba ambao ndio tunaanza kuleta zile IQ zetu, tunaanza kutafuta ile pira biliani, tunaanza kutafuta mataji tuyabakishe katika ardhi ya Tanzania, yahamie upande wa Msimbazi. Tuna kiu kubwa sana. Kwa hiyo mwalimu kutuletea mchezaji ambaye atashindwa kuendana na falsafa ya sisi tunavyohitaji ya kutupa kitu, basi tutashindwa, tutakudauti mwalimu, na tukikudauti maana yake tutashindikiza sisi kama washabiki utuache. Sasa ukituacha utakuwa umeharibu kazi yako. Kwa kama mwalimu kacheza karata vizuri, is okay, nitamwangalia mchezaji katika mechi 3 au 5, lakini kama mwalimu hajacheza karata yake vizuri, kwa sababu sasa hivi duniani walimu wengi wana 20%. Umeona, mwalimu anaweza kaa anahamia timu kwa timu, afu anakaa na wakala wa mchezaji. Anamwambia mimi nitakapoenda mchezaji nitamchukua, nitaforce kila njia ili nimlete, ili angalau nipate nusu na yeye upate nusu. Lakini kama kafanya kwa sababu ya kuipigania klabu ya Simba, kama kafanya kwa sababu ya kuililia nembo ya Simba, basi mwalimu nitamsifia na nitampa credit zake. Lakini kama kafanya kwa zile 20%, basi inawezekana asikae muda mrefu, kwa sababu sisi kama Simba tunatajiri kijana Mo Dewji ambaye muda wote anamalizana na wewe kwenye masuala ya hela. Hatuna shida wana Simba. Tuna bilioni 20 benki, tuna uwekezaji, maana yake tuna shida na matokeo mazuri kwenye pichi kuanzia sasa. Kila mechi ya Simba yoyote kuanzia sasa ni fainali kwetu, kwa maana tupate matokeo mazuri. Kwa hiyo mwalimu hii karata aliyoicheza namuombea Mungu hata mimi mwenyewe, kwa sababu sio vizuri kubadilisha badilisha makocha, lakini kama itakuwa imekizi mahitaji atascore magoli. Na hata juzi semaji la CAF Ahmed Ally amesema tushapata vibali tayari, ni mwalimu mwenyewe kumtumia. Huyu mwalimu mchezaji kaja kwa ajili ya mwalimu. Kwa hiyo mchezaji kwa sababu kaja kwa ajili ya mwalimu, mimi kama shabiki mwanachama namheshimu na namheshimu mwalimu, namheshimu pia na mchezaji. Mimi kazi yangu nitaifanya kwenye pichi kwenda kumshangilia na kwenda kumpa support. Naye pia mchezaji ajue majukumu yake ya kuweza kunipa pointi 3 na kunipa magoli, aidha kutoa assist. Kwa hiyo kwa Fred mimi nimwombee tu kila la heri alikoenda, sababu viongozi wameamua. Lakini kusema ukweli, washabiki wengi wa Simba, kwa mimi binafsi bado mimi nitamuona Fred ni mchezaji kwangu anastahili abakie sana, kwa sababu kwanza kawapiga watani kwenye goli la pili katika 2-1 kafunga. Kwa ni mchezaji ambaye kidogo anascore magoli. Kwa hiyo ndio maana nikaweka angalizo kwamba tusubiri sasa huyu analetwa, inawezekana akaja kuamkia kwetu aliyoletwa akawa zaidi ya nani? Ya Kobla. Inawezekana pia asiwe zaidi ya Kobla. Kwa hiyo asipokuwa zaidi ya Kobla tutaimba. Akiwa zaidi ya Kobla basi tutaendelea kumsupport, kwa sababu Simba ni watu ambao wanajua mpira kuanzia washabiki mpaka wanachama na viongozi. Lakini nina imani na viongozi wa Simba wakiongozwa na Mo Dewji, Murtaza Mangungu, semaji la CAF Ahmed Ally. Nina imani nao kwa kuletea mchezaji kama huyu wakiungana na kocha. Lakini pia nina imani na washabiki wenzangu wa Simba na wanachama wenzangu wote, tunaimbaga wimbo mmoja. Simba hakuna makondo kando. Simba tuna sera zetu mbili ambazo sasa hivi tunaenda kuchukua nazo ligi. Sera ya kwanza ni ile Simba nguvu moja. Sera ya pili ni ile ubaya ubwela. Ile itaenda kuwatafuna watu sana tutakapochukua mataji yetu. Na mimi nina imani kwa Yanga alivyosajili wazee, blaza ubingwa ligi kuu Yanga achukue.
Tuje hapo hapo kwenye usajili. MVP wa Ivory Coast vipi, umemuona?
Nimemuona vizuri tu. Lakini pia wataalamu wanasema hivi, unapomuona mchezaji katika mechi moja au mbili, lazima kidogo naye umpe subira au umpe muda kidogo wa kuweza kumuona zaidi. Lakini jinsi nilivyomuona mimi kwa hii mechi moja au mbili, bado hajaa ni mtu ambaye kutoa assist. Ni mtu ambaye anataka apige, anataka apige vyenga, anataka naye aonyeshe kitu kwa haraka. Kwa hiyo kupitia media hizi tutaendelea kumuomba, kwa sababu wachezaji wa Simba huwa wanapitia sana hii mitandao ya kijamii na hizi media. Nimuombe tu afanye kazi ya mpira wa miguu kwa kuipigania nembo ya klabu ya Simba. Asifanye kazi kwa kujipigania yeye. Sisi tumemleta ndani ya Simba na tunamlipa hela nyingi sana.
Na yeye tunamuomba ni MVP, lazima aonyeshe kitu. Aidha atoe assist, aidha achezeshe timu ili itembee kwa kwenda mbele. Asitaki kuonyesha ujuzi wake. Sisi tunamjua kwamba anajua na yuko vizuri, lakini ili ujue zaidi lazima ufanye ushirikiane na wenzako. Unapomuona Joshua Mutale amechomoka, mpe pasi. Unapoona tayari amechomoka mwenzako kwa ajili ya nafasi, lazima umpe nafasi.
Kwala.
Kama sasa hivi tuna kiungo bora IVP wa ligi kuu ya NBC Awesu Awesu, ambaye ndio chaguo ambao mimi naliona ni mtu ambaye ananiparaza kwenye pitch, ananipa goli, ananipa kanzu, anamfunga mtu, lakini pia ananipa heshima marasta Tanzania na Afrika kwa ujumla, kwamba marasta wengi wanajua. Umeelewa? Kwa hiyo Awesu Awesu ndio ninachomuona nacho, kitu ambacho anacho. Kwa hiyo tusubiri tuone. Kwa hiyo IVP wetu ahitaji kutoa pasi za mwisho, achezeshe timu, timu isongee na timu ina spidi. Pia akipoteza mpira aje akabe ili aende kuenjoy kabisa game. Lakini natarajia Jumapili kumuona, naomba Mungu nimuone Kagoma namba 6, nimuone Avombo nani wanamuita huyu nani Debora asogee namba 8, alafu juu kidogo nimuone Awesu Awesu.
Deborah Fernandez.
Nitaenjoy sana nikiona hiyo bato hiyo, nitaenjoy sana kwa sababu
Kwa hiyo namba 10 ya MVP anakaa anaanza mkeka.
hapana, hiyo natamka wewe mtangazaji. Mimi nimesema hivi, mimi nimesema natamani. Hiyo anaweka huku ni swali lingine. Mimi sijasema anakaa benchi. Nimesema natamani nimuone hapa chini namba 6 Kagoma. Si ndio manake? Hapa juu namba 8 Debora, namba 10 hapa natamani nimuone Awesu Awesu.
Deborah Fernandez.
Mimi natamani. Yeah. Kwa hiyo kama mwalimu atafanya hivi, nitaenjoy sana soka na nitaenda na juisi katika uwanja ambao ni mdogo kuliko wote Tanzania, pale Kinondoni, kwa wazee wa mipango, wazee wa kuingia hata huna tiketi unaingia tu. Hawa jamaa wa Kinondoni hao wana hatari sana. Kwa hiyo mimi natamani kuona hivyo. Kama ataanzisha hivyo mwalimu nitaenjoy sana. Au pembeni nimuone Kijili, pembeni Shabalala. Blaza na imani wana Simba wote tutakuja katika wimbo huu mmoja kama tulivyoambiwa na tajiri wetu.
Kwa hiyo sasa hapo MVP wa Ivory Coast atacheza wapi? Maana yake namba 10 ndio sehemu yake pale, anapiga sana vitu. Au tutamrudisha chini huko.
Namba hazijaisha, mwalimu atampatia namba nyingine tu, atacheza. Si ndio maana yake, lakini mimi napenda hivyo. Kwa hiyo mwalimu kama atampeka namba 11 ni yeye. Kama mwalimu atamwanzisha benchi ni yeye, sio dhambi. Si ndio mpira unavyohitaji? Kwa sababu naona umeng'ang'ania swali hilo mpaka tulijibu. Nimeona nilitolewa ufafanuzi kwa hivyo. Mwalimu ni pendekezo zake. Na mimi sio kama nimempangia mwalimu. Mimi nimetoa maoni yangu kama Jabiri kupitia chombo hiki ili yeye sasa ataangalia. Lakini nikiwaona hawa watu, kwa sababu nina imani Kagoma ana kitu, anacheza ile midfield ambayo tunaitaka mimi. Unajua midfield ya kacha ya Simba ni kucheza namba 6 ya kijiji chako. Sina maana yake, alafu na kuipeleka. Ndio maana kama unakumbuka toka tumemtoa kipenzi chetu Mkude ndani ya namba 6 hatujaa sawa kupata namba 6 ambaye kama Mkude. Unajua Mkude alikuwa anatafuta kijiji cha kwake, lakini pia akipata mpira ameshakuwa na jicho la tatu. Umeona? Anaipeleka mbali. Ndio Simba inavyocheza. Umeelewa? Kwa namba 6. Kwa hiyo unamuona Kagoma ni kama anacheza kama Mkude. Anaweza akachukua kijiji chake akatupia mipira, tukaenda kushambulia, tukapata magoli na tukaenjoy. Unajua mpira sio magoli tu. Mpira pia na jinsi ya performance ya wachezaji unaenjoy. Kwa hiyo ukimwangalia Weso Weso unaenjoy. Ukimwangalia Debora Mababa ambaye anakuja kuchukua mipira anarudi, unaenjoy. Umeona? Ukimwangalia goalkeeper wetu yule unaenjoy pia.
Hamza anacheza anakuwa free agent ile akaonesha vitu.
Yeah, unaenjoy. Yeah. Anampiga mtu kanzu, anachukua mali, anaiweka sawa. Yaani yule nadhani ni zaidi ya kina Diarra, ni zaidi sio ya kina MVP wa Tanzania hao wote. Ni zaidi ya goalkeeper wengi sana. Lakini tumpe support, tumpe muda, tumheshimu ili afanye kazi ya mpira ionekane. Lakini kwa sasa brother, Simba tuko sawa, na kwa sasa tunaenda kuchukua makombe yetu yote tuliyoyaacha. Tunaenda kumnyang'anya huyu Yanga ambaye ana wazee wengi. Mimi nina imani na timu yangu ya Simba Sports kwenda kuchukua mataji yao yaliyokuwepo na kwenda kucheza kombe la shirikisho kwa kiwango cha hali ya juu na kwa kufikiria zile target ambazo tunazitaka. Sababu target ambayo nimewasikia nao viongozi wanaongea kama tetesi kwamba tuende finali na tuchukue taji, sio kucheza finali, kwa sababu mwaka 93 tumecheza finali ya CAF. Kwa sasa hivi tunahitaji tuchukue kombe kabisa lenyewe. Hii ya sababu tushacheza finali 93 ile finali ya CAF.
Shirikisho ije nyumbani hapa.
Japokuwa kuna manguruchu wanauliza uliza, sio hii, hao ni watu ambao hawajui mpira, lakini ile ni finali. Kwa hiyo sasa hivi tunataka tuchukue kabisa, tuje nao ndani ya Tanzania, tuwaonyeshe watu kwamba Simba Sports Club ndio timu bora Afrika na ndio timu ya kwanza kwenda kuchukua mataji mengi Tanzania na mashindano aina mbalimbali. Hiyo ndio ninachokiona katika klabu ya Simba ikiongozwa na tajiri Mo Dewji, tajiri ambaye hana mbambamba. Lakini pia kuna timu yetu ya wanawake huko inapiga watu mwingi mwingi.
Napiga sana huko.
Nyingi nyingi sana. Ndio maana nilishangaa sana mama ile goli la mama lile milioni 5 singehamia pia kwa wale, sababu na wale wewe si mechi ya kimataifa. Mama mbona ameangalia kwa wanaume tu? Sasa wewe kupitia media hii pia nimwambie Msigwa Ndugu yangu, jitahidi kuangalia pia na hawa wanawake. Simba Queens inaupiga mwingi, alafu inawafunga timu kubwa ambazo zimeendelea. Simba Queens haijaifunga Yanga tu goli 5, imeanza kuyafunga matimu makubwa mpaka sasa hivi ninavyokuambia, mechi 2 goli 8 kimataifa. Ina maana kama ni hela hapo, si akishakuwa matajiri wanawake wenzake yale mama. Kwa hiyo mama aliangalie, simlazimishi, sio kama nampa amri, natoa kama ombi, kama maoni yangu. Yale nao ni mashindano ya kimataifa, basi tuwaone na wale wanawake nao wa Simba Queens. Lakini pia watufafanulie hii sera ya goli la mama. Hivi Zanzibar nayo ipo? Umeona? Kwa hiyo kwa sababu mimi sio mhandisi.